Mshtue mwenzako, ile time ya maktaba sasa imewadia. Leo ndani ya maktaba tuende tukaifahamu historia ya Saddam Hussein. Watu wengi wamemsoma katika vitabu na majarida mbalimbali, lakini leo kupitia maktaba utaenda kumtambua kiuzuri zaidi. Saddam Hussein amezaliwa tarehe 28 April mwaka 1937. Alikuwa ni rais wa Iraq kuanzia tarehe 16 Julai mwaka 1979 hadi mwaka wa 2003. Pia alikuwa waziri mkuu wa Iraq kati ya mwaka 1994 mpaka mwaka 2003. Saddam huyu mwamba alipanda ngazi bwana ndani ya serikali ya chama cha Baath kama makamu wa rais aliyetanguliwa na Ahmed Hassan al-Bakr. Baada ya kupewa cheo cha urais tu, Saddam alichukua hatua ya kuwaua wapinzani wake wote tena kinyama nyama na kuimarisha utawala wake. Vile vile haikuishia hapo, akaanzisha vita mbili. Vita ya kwanza ilikuwa kati ya Iraq na Uajemi ambayo ilikuwa mnamo mwaka 1980 mpaka mwaka 1988. Vita hiyo ilianzishwa baada ya kuona jeshi la Uajemi lilizoofishwa kutokana na mapinduzi ya Ayatollah Khomeini. Licha ya vita hiyo, alishindwa kufikia shabaha zake, akalazimishwa kukubali mkataba wa kusalimu amri na Uajemi. Alipoamuru tu jeshi la Iraq kuvamia nchi jirani ya Kuwait, hatua hii ilijibiwa moja kwa moja na amri ya Umoja wa Mataifa wa Iraq waondoke tena. Alipokataa tu, jeshi la kimataifa lililoongozwa na Marekani lilifukuza wa Iraq wote katika Kuwait. Ndani ya Iraq alipigania upinzani wa sehemu kubwa za wananchi, hasa katika kampeni dhidi ya Wakurdi kaskazini mwa Iraq.
حضرة القاضي.
نعم.
أنا عندما أتكلم ترى أنا أخوك، أخوك بمعنى أخو العراق، أخو الأمة. عندي الإعدام وقندرة أي عراقي، ما خاف من الإعدام ولا خاف من أبما بالكون، فتعرفوني ما حاجة أشرح تاريخي من 59 إلى اليوم. فأنا أدري هنالك ضغط عليه.
هل عندك سؤال محدد؟
نعم راح أسأل.
Wakati wa vita dhidi ya Uajemi dhidi ya Washia wa Iraq wa Kusini baada ya vita ya Kuba, Saddam Hussein aliondolewa madarakani wakati wa uvamizi wa Iraq na Marekani katika vita ya pili ya Kuba mnamo mwaka 2003. Huyu mwamba alienda mafichoni kwa miezi kadhaa, akakamatwa na kupelekwa mbele ya mahakama ya Kiiraq iliyompa adhabu ya kifo kwa jinai dhidi ya binadamu na hasa kesi 148 za mauaji zilizothibitishwa na mahakama. Bwana Saddam Hussein alinyongwa tarehe 30 Disemba mwaka 2006 katika kambi la kijeshi mjini Al-Kadhimia nchini Iraq. Basi mimi najua sina deni kwa upande wako kwa sababu nimekufahamisha vizuri kabisa historia ya Saddam Hussein. Pengine ulikuwa uifahamu, lakini leo kupitia maktaba umeifahamu tena kiundani zaidi. Mimi naitwa Shafi Biz, ni follow pale Instagram kama Shafi Biz. Tukutane tena siku nyingine ili kufahamu nimekuandalia nini ndani ya maktaba. Bye bye.